Sio kwa sasa hivi, kwa kipande kikubwa tuna watu ambao hutumwa wachunguze wema unafanyika wapi, mwema yuko wapi. Mungu anaweza akaja kufanya kama wote tutajua shetani ni watu, Mungu ni watu.
Kweli.
Shetani ni mipango ya watu, wanakaa chini watu wakiwa wanakunywa bia, wakiwa wanavuta sigara, wakiwa wanavuta bangi, wakiwa wanakunywa pombe, ni watu wanakaa chini. Hao ndio ambao tungewatafuta huku na kule, wamekaa wapi, wanakadiri nini? Makanisani wachungaji wangepiga kelele wakisema, enyi mashetani mnaoua watu, wakimwona yoyote ana nyendo zenye mashaka kanisani palitakiwa afukuzwe ili watu wote wamuone kwamba huyu ana mwendo wenye mashaka. Ni kwa sababu hiyo wabaya wangeogopa, ni kwa sababu hiyo wabaya wangepata namna ya kujua ishe, kwa hapa sasa tuache tu ubaya.
Kweli.
Lakini wewe ukisema cha nini, mwingine anasema akipate lini? Yaani wewe unamfukuza mwizi, muuaji, malaya, mwingine akifika anamtabiria baraka. Pokea nyumba yako, pokea kibali chako, anza kunena kwa lugha, anza kuota ndoto. Ndio maana michawi, miuaji, milevi, mitekaji, miizi, mifisadi inajieneza kama mwerezi wa Lebanoni. Kwa sababu inasema mbarikiwa ukiwa wa moto, ukakemea uuaji wetu, ukakemea utekaji wetu, ukakemea wizi wetu. Tutakwenda kwa nabii, atasema pokea kibali, pokea nyumba, pokea nguvu, pokea uzima, ili ukateke na wengine, ili ukaue na wengine, ili ukaonee na wengine. Lakini ishivyo Mungu, kila pandacho mwanadamu atakivuna.
Kweli.